Naombea nimkute Mizo, yani nimkute Mizo, yani naombea.
Nakuja hapo.
Yesu!
Kama kawaida mdogo wangu BALEKE nipange mwanangu.
Blaza Mizo, nimekuja hapa shida moja.
Shida gani mdogo wangu, nielekeze usiogope.
Mimi shida yangu ni azime nguo. Kuna mchumba naenda kukutana naye.
Nikazime nguo. Mchumba.
Mm.
Wewe una mchumba BALEKE?
Ndio.
Yaani BALEKE una mchumba.
Eh. Mimi shida yangu na azime nguo.
Ah, saka subhanallah bihamdi. BALEKE una mchumba.
Ndio.
Baridi sio kesi mdogo wangu. Pita ndani uchukue kodi. Kosa nitakupendeza ndio mchumba. Sasa urudishe kodi kieleweki bwana, mimi nitakuwa sikuelewi mdogo wangu BALEKE ujue.
Baridi.
Wewe mdogo wangu wa faida.
Ndio.
Baridi tutasomana mida mida.
Mdogo wangu kwanza acha mapepe kwanza. Umetoka wapi kwanza muda huu alafu muda mgani? Yaani maisha yako sasa hivi haeleweki kinoma. Vipi kwani mdogo wangu? Mbona usomeki yani? Uko ea unaenda unarudi siku hizi ndani ulali. Vipi sasa hivi? Vipi kwanza niambie sasa hivi una mishimishi zako ziko vipi yani?
Unajua sijui kama nitakupata.
Nakwambia hivi unanijibu vingine. Sasa hivi kinakuchanganya nini?
Simu yako inatumika.
Yesu! Kupiga au vipi?
Ndio.
Kupiga inapiga. Uko unataka kuongea na nani? Unajua bado mtoto mdogo sana hapo sasa hivi. Hadi simu hiyo wewe una simu hapa ya kutumia?
Leo mtaani.
Au ndio una save namba kichwani siku hizi?
Ndio.
Mdogo wangu unapotea ujue. Unapotea, sio maisha. Kwanza sasa hivi unalala wapi? Haya sawa. Unataka kuongea na nani? Maana simu inatoa hapa.
Kuna demu nataka niongee naye. Baadaye nitakupanga.
Hapo.
Halo,
Vipi mamtu?
Safi tu.
Ndio natoka hapa.
Leo sija, mimi sipo vizuri.
Kwa sababu gani?
Siku zangu sizioni baby.
Siku zako hazioni?
Ndiyo baby.
Nitakutafutia.
Nayo yatakuwa na mahusiano kweli yani.
Si siku zinatafutwa
Zinatafutwaje na wewe BALEKE?
au siku zako zimeibiwa?
Bwana, usinisumbue na usinipigie. Achana na mimi, unanikera tu.
Poa.